Kilimanjaro Card, burudika, elimika.
Habari mabibi na mabwana, naitwa Salmin Banga, ni mtaalamu wa afya na mbunifu, pia ni mpenda maendeleo ya lugha ya Kiswahili na vile vile ni mpenda maendeleo kwa ujumla ya nchi ya Tanzania. Leo nina habari njema kwenu. Nipo hapa kuelezea bunifu zetu ambazo tumefanya hivi karibuni. Bunifu hizo ni Kilimanjaro Card ambazo ni karata za Kiswahili. Pia tuna bunifu nyingine ambayo ni Ngorongoro Bounce. Pia tuna ubunifu mwingine wa mchezo wa Kilimanjaro Golf pamoja na Kilimanjaro Kick. Bunifu hizi zimechochewa na jitihada ya serikali ya Tanzania katika utendaji kazi wake, hasa katika utangazaji wa vivutio vya utalii pamoja na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili duniani kote. Kwa kuanza na ubunifu wa Kilimanjaro Card. Kilimanjaro Card ni muunganiko wa karata 36 zenye utofauti wa picha, idadi na rangi katika jozi za maneno ya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza. Kupitia karata hizi michezo mbalimbali inaweza kuchezwa kwa lengo la burudani na ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili. Mbali na kupata burudani na ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili, kupitia Kilimanjaro Card inasaidia kutangaza utalii hasa wa mlima Kilimanjaro na vivutio vya utalii vingine kwa ujumla. Na mbali na hiyo, inaweza kutangaza tamaduni zetu na inaweza kutangaza mazao ya kilimo cha biashara. Faida za Kilimanjaro Card kupitia michezo mbalimbali ambayo inaweza kuchezwa kupitia karata hizo ni kama vile kuondoa msongo wa mawazo, kukuza ubunifu, huleta watu pamoja, pia huimarisha uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutoa maamuzi na vile vile huongeza ufahamu kuhusu rangi. Kilimanjaro Card huweza kutumika kwa Waswahili na wasio Waswahili. Kwa wasio Waswahili huweza kujifunza mambo mengi ikiwemo lugha ya Kiswahili yenyewe, na kwa Waswahili wanaweza kutumia katika matumizi mengine ambayo nimeainisha hapo awali. Kupitia karata za Kilimanjaro Card unaweza kucheza michezo mbalimbali ambayo michezo yote huchezwa katika sehemu maalumu ambayo inaitwa Banga Board. Banga Board ina vyumba 58. Katika vyumba 58 kuna vyumba 9 katika kila upande ambavyo vimekaa katika mfuatano wa rangi maalum kutoka kwenye chumba kimoja mpaka chumba kingine katika pande zote mbili za ubao. Lakini vile vile kuna vyumba maalumu ambavyo vipo katika vinaonyesha kilele cha ubao ambao ni kilele cha mlima Kilimanjaro kwa pande zote mbili, pande ya huku na pande ya huku. Ina maana kama wachezaji wanakuwa ni wawili, mchezaji wa huku kilele chake ni hiki na mchezaji wa kule kilele chake ni hiki hapa. Na vile vile Banga Board ina vyumba vingine ambavyo tunaviita vyumba vya kawaida. Sasa michezo yote ya Kilimanjaro Card unaicheza ndani ya Banga Board katika sehemu hii ambayo nimeitoa tafsiri yake hapa muda uliopita. Sasa michezo hiyo ni baso, kotea, njama, marangu, umbwe na kadhalika. Mchezo wa baso, endapo mtu ameweza kucheza mchezo wa baso, utamsaidia yeye kuburudika, na mbali na kuburudika utamsaidia yeye uwezo au wa kufahamu au kuimarisha uwezo wake wa kufahamu rangi. Mchezo wetu mwingine ambao ni mchezo wa pili unaitwa kotea. Mchezo huu unachezwa kwa kuokota karata iliyokuwa ndani ya bode, ambayo ndani ya banga board, kisha kuiangalia rangi ya karata. Mfano, ukiokota karata yenye picha ya nyota, aidha nyota, jua, mwezi au balbu, hii humaanisha rangi nyeupe. Mchezaji aliyeokota karata hiyo atatakiwa aweke kwenye rangi nyeupe. Kisha mchezaji mwingine ataokota karata nyingine ambayo ataweza kuiona yeye kwa upande wake kama ni karata sahihi. Then mchezaji anayefuata, endapo kama ndo mimi nimeokota karata nyingine rangi ya violet, kwa hiyo natakiwa niweke kwenye chumba cha violet. Zoezi hili linaenda mpaka mchezo wote, yani karata zote zinaisha. Baada ya kuisha kwa karata, mchezaji ambaye anakuwa amepata karata nne zenye rangi ya kufanana katika sehemu moja, basi atakuwa na pointi moja, atakuwa amepona alama moja. Na mchezaji ambaye atakuwa na karata za kufanana katika karata special, ambazo ni karata special ni either ni nyota, jua, mwezi au balbu, thamani yake ambayo ni 77. Endapo mchezaji ataweza kupata bahati ya kuokota karata hizi zote kwa pamoja, karata nne, atakuwa amepata alama 7. Na huu ndio mwisho wa mchezo wetu wa kotea.
Mchezo wetu wa tatu unaitwa njama. Mchezo wa njama unachezwa kwa kusogeza karata, aidha uelekeo wa kusimama au uelekeo mlalo, yani vertical au horizontal. Sawa? Sasa basi, mshindi wa mchezo huu ni mtu ambaye atawahi kuweka karata nne zinazofanana rangi katika kilele cha mlima katika upande wake kabla ya mchezaji mwingine. Mfano, upande wangu hapa nilipokuwa nikiwa na karata za njano ambazo zipo karibu yangu, endapo nikifanikiwa kucheza, mchezaji mmoja akicheza nafasi akicheza kwa kusogeza anilia hatua moja, anampatia nafasi mchezaji mwingine. Kisha baadaye zamu yake naye inakuja baada ya mchezaji mwenzie kucheza. Kwa hiyo mchezaji ambaye atafanikiwa kuweka karata nne zenye rangi sawa kama hapo unavyoona, basi mchezaji huyu ndo atakuwa mshindi. Lakini kama kawaida, karata zetu zimegawanyika, kuna karata za kawaida na karata maalum. Ikiwa mchezaji ameweka karata za kawaida ameweka katika kilele, basi itakuwa ameweza kupata alama moja. Na vile vile mchezaji ambaye atawahi kuweza kuleta karata maalum katika kilele atakuwa amepata alama 7. Mchezo huu ni mchezo ambao unaimarisha uwezo wa kufikiri kwa sababu kuna hesabu nyingi zinafanyika katika uchezaji wa huu mchezo, katika kuhesabu hatua za namna gani utafika au utawahi kufika kwenye kilele kabla ya mchezaji mwenzio. Hivyo ni mchezo mzuri na watu wengi na washauri waweze kucheza katika kufanya au kuimarisha uwezo wao wa kufikiri na uwezo wao wa kufanya maamuzi kupitia mchezo huu. Mchezo wetu mwingine unaitwa Ngorongoro Bounce. Lengo la mchezo huu ni utangazaji wa kivutio cha utalii cha Ngorongoro na maajabu yake. Sasa mchezo huu unachezwa kwa kutumia kitenesi kwa kudundisha. Lakini mchezaji alikuwa upande wa huku au timu ya upande wa huku inatakiwa idundishe kuingiza katika tundo la upande wa mbele unaoangalia yeye, yani upande wa mpinzani wake. Na sehemu ya kuanzia kudunda ni kwenye huu mstari. Na mchezaji wa kule, mchezaji wa upande wa huko au mchezaji mpinzani, sehemu yake ni mstari wake wa kuanzia ni huu. Kwa hiyo natakiwa mimi nidundishe hapa, lakini mwisho wa siku iweze kuingia kwenye tundu. Na ikishaingia kwenye tundu ndio itakuwa nimepata alama moja. Hivyo hivyo mtawekeana idadi ya shoot. Kama mtapiga mara tatu, kwa mtaangalia alopata katika hizo, nani kapata nyingi kuliko mwenzie, na huyo ndo atakuwa mshindi wa mchezo huo. Na baada ya hapa tunaenda katika mchezo mwingine ambao unaitwa Kilimanjaro Golf. Lengo la mchezo huu Kilimanjaro Golf ni kutangaza mlima Kilimanjaro, lakini pia ni kulenga shabaha na kuangalia uwezo wa mtu kukadiria kulingana na kukadiria motion ya mpira kuingia katika tundu. Kwa namna wanavyocheza, tofauti wa Kilimanjaro Golf na gofu ambao watu wanaifahamu, Kilimanjaro Golf unatumia mkono katika kuchezaji, ambao uwanja wake maalum nao unapatikana katika banga board. Hivyo mchezaji anatakiwa arushe aweze kupropagate au kuipa movement mpira wake uweze kuingia kwenye tundu. Hivyo kama hapa ameshindwa, lakini kama angeweza kuingia upande wa kule kwenye ile tundu ile pale, maana yake angekuwa amepata alama moja. Baada ya kupiga mara moja, anampatia nafasi mchezaji wa upande wa upinzani, aidha yeye aliweza au hakuweza, kisha unampatia mwenzio anaweza kucheza. Na huu ndio uchezaji wa namna ya kucheza Kilimanjaro Golf. Wito wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, Waswahili na wasiokuwa Waswahili ni kwamba kupokea bunifu hizi ambazo ni Kilimanjaro Card, Kilimanjaro Golf, Kilimanjaro Kiki pamoja na Ngorongoro Bounce, kwa sababu zina faida nyingi hasa katika masuala ya burudani, lakini vile vile katika utangazaji wa tamaduni zetu, utalii wetu, ili kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Na jinsi ya upatikanaji wa hizi bodi au hizi karata, unaweza ukatupata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Kilimanjaro Card. Vile vile unaweza kutupata katika website yetu ya www.kilimanjarocard.com, na unaweza ukatupata pia kupitia chaneli yetu ya YouTube yenye jina la Beal Plus TV.
Asanteni kwa kutusikiliza na Mwenyezi Mungu abariki.
Kilimanjaro Card, burudika, elimika.